Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana lakal hamdu sirran wa jahra, walakal hamdu dawman wa karra, walakal hamdu shi'ran wa nathra, lakal hamdu yawma an kafara kathirun minan nasi wa hadaytana lil iman, lakal hamdu yawma an jaa kathirun minan nasi wa at'amtana min rizqik, lakal hamdu yawma an nama kathirun minan nasi wa aqamtana bayna yadayka min fadlik. Falhamdulillahi alladhi tafaddala fi layali shahri Ramadan ala kulli abdin shakur. Wallahi manna Allahu alayna biitmami shahrina, fahmadu rabbakum ya ibadallahi ala itmami shahrikum. Waqad qala rabbukum walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Ndugu zangu katika imani, risala yetu ya leo inahusiana na siku kuu hii baada ya ibada muhimu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumehusisha kama ada na desturi, zikiwa ni katika jumla ya silsila ya risala zetu tunazozitoa kwa wasikilizaji wetu. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha kwa kutimiza saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nyote mshukuruni Mola wenu mlezi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, juu ya kutimiza saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika 185 Suratul Baqara, walitukmilul iddata, ili mupate kukamilisha hisabu idadi ya siku za Ramadhani, walitukabbirullaha ala ma hadakum, na mumuadhimishe muntukuze Mwenyezi Mungu kwa kule kuwaongoza kwenu juu ya yale ambayo amewaongoza. Ndugu zanguni katika imani, siku ya Idi imemgusa kila mtu kwa kukumbuka kumbukumbu ya yaliyompitia katika safari ya maisha yake. Kila mmoja siku kuu huwa inamgusa. Kuna ambaye hugusika kwa kukumbuka wazazi wake wako mbele za haki, ni mtoto uko duniani. Pana ambao ni mayatima walofiliwa na baba zao. Siku kama hii bila shaka huwa wakisikitika kabisa kwa kufikiri ya kuwa lao mzazi wangu angekuweko, basi na mimi pia ningekuwa na furaha ziada, lakini kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari ikapita naye. Ndugu zangu katika imani, na kubwa zaidi ambalo linamgusa kila mwenye imani ni je, amali zetu zitakubaliwa? Tumetenda kwa idadi ya siku na tumejitahidi kufanya, lakini twasikitika siku hii ambayo ni siku ya furaha, kama jinsi walivyokuwa wema wetu waliotutangulia. Je, Mwenyezi Mungu atatutakabalia? Sisi dhana yetu ni mzuri kwa Mola wetu ya kuwa Allah Tabaraka wa Taala atatutakabalia yote tuliyoyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani tumeishi nayo kwa mitihani ambayo haikuwa mepesi na mpaka sasa tuendelea nayo. Lakini mitihani hii mizito kwa kipimo cha kupimwa imani zetu, ili tuzidi kukua kwa malipo kwa mitihani mikubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi huu. Na mawili yakipatikana, kama yalipatikana na yanapatikana na yatapatikana, ndiko kuna likwetu sisi sote waumini. Lipi na lipi? Subira na kushukuru. Kwa nini? Kumshukuru Mungu atatuzidishia, na kusubiri ndiko kunali katika kila jambo. Mitihani si midogo, ni mizito, lakini lillahi alhikmatul baligha, Mwenyezi Mungu hikma zake ni za juu sana. Huenda kwa mitihani hii ikawa ndiko kusafika kwetu insha Allah. Huenda kwa mitihani hii ikawa ndiko kupata malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda kwa mitihani hii ikawa ndiko kurithi sisi Jannatul Firdaus insha Allahu Ta'ala, kwani masikitiko tulikuwa nayo yote ni adhana tunazozisikia, lakini baada ya adhana hakuna waloitwa, hakuna waloingia msikitini baada ya muito huu kuitikia hiyo adhana kwa kutekeleza swala. Na tumeswali majumbani mpaka mwezi umetumalizikia, lakini alotukadiria haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huenda akatulipa malipo makubwa sana kwa hekima anayoijua yeye, hata sisi kama hatuijui. Lakini biidhnillahi alkarim tunatamaa mbele za Mola wetu mlezi ya kuwa atatulipa, na tudumuni kushukuru na kusubiri, kwani mawili haya ndiyo ukamilifu wa imani. Al-imanu nisfani, imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya kwanza ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa mitihani yote uliyotupa, na tunasubiri na tunaendelea kusubiri, na msaada ni wako wa sisi kusubiri. Ikiwa hatutopata msaada wako, pia subra kwetu itatushinda, itakuwa ni nzito. Kwa nini? Kwa sababu bila msaada wako hakuwezi kuwa lolote. Ndipo hata katika swala amri yako kwetu ni kutuambia wastainu bisabri wassalati. Kwa hivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu tuzidishie subra, tusubiri juu ya matatizo haya na balaa hizi na misiba hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba utuondoshee yote haya insha Allahu Ta'ala. Lakini tu na wahatimishieni kwa kuambia siku zote neema ni neema, na neema ikikuondokea ndio waikumbuka sana. Angalia, sote twasikitika kusikitika kwa kuwa hatuipati misikiti. Kwa hivyo insha Allah huenda likawa ni rekebisho kubwa sana kwa wote, licha kwa wingi, kwa sababu kila mmoja amegusika na haya. Ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atutakabalie swala zetu na saumu yetu na visimamo vyetu na visomo vyetu, awarehemu wazazi wetu wote waliokenda mbele za haki, kwani mahitajio yao kwetu ni maombi yetu iwafikie. Wao wanahitajia dua zetu zaidi, na ni hakika tumeridhika pia na qadha na qadari ya wazazi wetu kututangulia, japo ilikuwa ni furaha kwetu siku zaidi huwa tukiwakumbuka, lakini tukikumbuka hatutokumbuka kwa kulalilia, japo kuwa sikitiko liko, lakini tutawakumbuka kwa mimiminiko ya dua ya kushinda mimiminiko ya machozi. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu tutakabalie, warehemu na yote tuyatendayo, usiwanyime mafungu yao, tena yawe makubwa zaidi hata kuliko mafungu yetu inshallah, kwa maombi yetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.